Ni official countdown ya Amplifier on your radio, na inabidi ujisikie vizuri sababu upo kwenye countdown moja ambayo kila mtu ni mtu fulani. Hapa ni VIP wote kwenye level city tunakaa kaa watu. Naitwa Millard Ayo, Millard Ayo, na hapa ni Mjengoni Clouds FM, nasikika kutokea Dar es Salaam 88.5. Jiandae kwa ajili ya page number 1 ni entertainment reports na Vido Vidonga. Right now ni time ya page number 1 na Vido Vidonga ndio msimamizi wa hiyo page, anatuletea vitu vya entertainment kwenye page number 1.
Yes.
What's going on?
Bana, ikiwa wengi wanahitimu, wengine wanafurahia, wanamaliza, lakini wana graduate na wanakuja mtaani rasmi kwa ajili ya kupambania kombe, wakiwa wamewakilisha familia zao, wakula majoho na nini.
Yeah.
Niliona Oscar miongoni mwa watu ambao wamefurahia. Huyu ni mtangazaji tu mkubwa. Lakini pia nimemuona Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, naye kala joho, na wengine wengi ambao wengine sio wenye majina pia. Hata mimi na mdogo wangu bana anahitimu leo pale UDOM. Kwa ni mmoja wa watu ambao nafurahia pia kwake. Sasa wengi wao tukiwa tunatoka chuo kuja mtaani tuna mawazo yetu Millard.
Okay. Uh-huh.
Tunaamini ya kwamba inaweza kwenda kuwa hivi, sipokuwa hivi ni itakuwa vile. Lakini mwisho wa siku haiwi vyovyote katika yale mawazo, na inaletaga mawazo zaidi unapoanza sasa kukosa njia mauelekeo na maamuzi yanakuwa ni tofauti.
Yeah.
Kuna wengine ambao wanaweza kudhibiti zile hali ya kwamba nimekosa kazi nikajiajiri, ila pia ajira yangu niliyojiajiri imefeli, aka yuko nomo.
Yeah.
Mwingine akasema akakosa kazi akaamua kulima, lakini pamoja na kulima mzigo ukagoma, ila pia akawa yuko nomo.
Mm.
Ila kuna wengine wazee wa short tempo wale, kajaribu bana bosa nisingesoma sasa, una haja gani?
Yeah. Yeah.
Sina nini, unamkuta anatumia na vitu vingine tofauti kwa ajili ya kuweka akili sawa, yani anapotea. Yuko mtu namfahamu ambaye mpaka leo hii hana kazi na alisoma vizuri na yani mwelekeo wa maisha yake sio mzuri kabisa.
Uh-huh. Yeah.
Na yuko ndugu yangu ambaye alishasoma vizuri na akaamini baada ya kutena alienda kusomea ualimu, akiamini ni sehemu ambayo atapata ajira kirahisi.
Uh-huh.
Akamaliza chuo kikuu UD, akachelewa kuitwa kwenye ajira, nusu tumpoteze.
Mm-hmm. Do.
Yaani ile unajua pombe nini, ni ndugu yangu kabisa ambaye hata kuna muda ukikaa naye inabidi umueleweshe zaidi.
Yeah.
Sasa leo tutamsikia Aunty Sadaka ana neno kwa ajili ya hawa wote ambao huenda watakumbana na hizo hali. Yaani wao kuna namna wamejiandaa, lakini wakija mtaani watakutana tofauti. Aunty Sadaka ni mwanasaikolojia.
Yeah.
Tumsikie naye analipi.
Kwa wale wanangu ambao wametoka kwenye graduation hivi, bahati nzuri sana wamekwenda kubeba umahiri. Kuna vitu wamekuingiza kichwani. Sasa huu ndio ule muda tunaambiana show us what ulichokwenda kukitafuta. Watakuwa tayari kutumia walichokipata kwa ubunifu, kwa sababu tunasema hivi, kuajiriwa sio rahisi, lakini kazi zipo. Inategemea unaangalia kutoka engo gani. Unasubiri kuajiriwa pale kwenye kazi yako uliyosomea, kidogo huwa hiyo inakuwa mtihani. Wamegraduate labda miaka 3, wanasubiri kazi hiyo hiyo, na inawezekana pia wameshajenga experience. Kwa hiyo hata akiitwa akiambiwa apeleke na experience, kuna kitu anacho, uwezo wa kucompete kwa hawa ambao ndio wametoka chuoni sasa hivi, kwa kweli unakuwa mdogo sana kwenye market, kwenye soko la kazi. Kwa kitu ambacho mimi ningetamani waingie kwa subira, yani wajifunze kwamba kuna vitu wanatakiwa kujifunza kwenye ulimwengu mbali na zile shahada zao walizovipata. Lakini kitu kikubwa zaidi Vido, na washauri wawe tayari kuvolunteer, kujitolea. Na kitu kingine ambacho ningetamani sana, hichi ni kipindi cha kujifunza strategy za maisha, sio michongo. Bahati mbaya sio kipindi cha kujifunza michongo, ni kipindi cha kujenga discipline ya hali ya juu sana, kwa sababu ile unaamka asubuhi unakwenda chuo, darasani, unatoka, alafu hakuna kitu kingine, ile hali imebadilika.
Okay.
Maanake ni kwamba hata nyumbani wanakuangalia kwa jukumu jipya. Umeshamaliza kusoma, je, kazi gani, how productive you are, ni kwa kiasi gani unaweza kuzalisha.
Okay.
Wengine inakuwa ni rahisi kuingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu umemaliza degree yako alafu hauko productive, hauna unachozalisha. Unaweza ukakaa miezi haujatengeneza kile ulichokifikiria. Sio tu ulichokifikiria, lakini hata kwa akili zako hakuna mahali unazalisha.
Nimekusikia mtu ukisema kwamba isiwe ndio kipindi cha kwenda kufanya michongo. Michongo nayo maanisha ni zile deals ambazo mtu anaona nipige deal hii haraka haraka inaweza ikatusua.
Nipige dili hii haraka haraka inaweza kutusua, kwa sababu vile vitu ambavyo unakwenda kufanya vya dili, unaanza kujenga tabia ya kutoaminika, kwa sababu unakwenda kuwahi watu wengine ili kutengeneza faida kwako. By the time unakuja kuajiriwa, unakuja kujikuta ile ndio imeshakuwa tabia yako.
Okay.
Umepiga hapa, umepiga hapa, maisha yameendelea. Kwa hiyo hata ukiajiriwa bado itabaki pale yale mawazo ya kwamba kumbe kuna hela ya haraka haraka.
Wazee wa dili wale.
Okay.
Zile shortcut bana, mimi nikiingia pale unajua nikipiga hivi mchongo unakaa siku mbili.
Yeah.
Umeona eh?
Sema hii nimeipenda sana na umefanya kitu kizuri sana kumleta Aunty Sadaka. Kwa sababu najua hii inatupitia watu wengi sana. Kwa mfano mimi nakumbuka nilipokuwa namaliza form 4 au nilipokuwa namaliza chuo, tayari nilikuwa nishaanza kuongea na wajomba na nini, wajomba walikuwa wanakuambia ah bana hamna neno. Ukimaliza chuo niambie tukutafutie kazi, you know. Na kwa sababu wewe hauna experience sana na mambo ya kazi, inawezekana hujazingatia sana kuyasikiliza, haujui kama kazi ina ugumu wake kupata.
Of course.
Sawa. Kwa hiyo wewe unakuwa na matumaini tu ya kawaida kawaida, marahisi kabisa kwamba nikimaliza chuo mimi nishaambiwa na mjomba bana, ananitafutia kazi.
Sintapata.
Sasa ukija huku mtaani ukakuta vitu tofauti, mjomba akawapokea simu zako au akakwambia subiri bana, mambo yamekuwa magumu, ndio unaanza kuona da bana, mimi nishafeli.
Unaanza kutafuta zile shortcut, unaanza kuangalia namna nyingine
Yeah. Kwa hiyo ushauri wa kisaikolojia wa Aunty Sadaka ni mzuri sana.
sana.
Sana sana sana.
Kujiandaa.
Yeah.
Yaani uwe tayari kwa lolote.
Na ameongea kitu kingine kizuri sana ambacho nimekikubali, kwamba watu wasijifungie kwenye kufuli moja, kwamba kwa sababu nimesomea useremala au let's say nimesomea ualimu, basi mimi nitegemee tu ajira ya ualimu.
Ndio. Kuna michongo mingine.
Yani kuwa tayari kwa chochote, na kuwa pia tayari kujifunza kitu kipya. You never know, unaweza ukaja kuwa fundi wa ujenzi mzuri tu.
Professional kabisa.
Inaweza kuwa mtangazaji pia, umesomea ualimu lakini mtangazaji.
Jana niliona wanamhoji mdada ambaye ana CPA, si ndio?
Vitu vingine kama hizo.
Na lakini pia ni mdada wa kazi, ameamua kufanya kazi kwa kulea watoto. Lakini yuko vizuri, kapiga level kubwa kabisa ya uhasibu, lakini akaona yeye anaweza bado akafanyaje?
Yeah.
Akajiajiri kwa namna ile nyingine na anapata hela zake.
Safi.
Umeona?
Yeah.
Sasa tuna msomi mwingine ambaye jana akapongezwa sana. Kabla tujaenda kumsikia mwigizaji Dora, tuna msomi ambaye yeye amepongezwa si kwa sababu tu ya kwenda kile alichokisomea, ila kuwa mwanafunzi bora kwa kile ambacho amekisomea. Hapa namzungumzia Emily ambaye yeye ni afisa uhusiano hapa Clouds.
Emilian Malia.
Emilian Malia.
Yeah.
Yeye bana alipewa cheti cha mwanafunzi bora katika diplomasia ya uchumi.
Nice.
Akiwa kazini, tena kazini mjengoni Clouds, ila akasema ngoja nikasome. Alikuwa anataka aongezewe mshahara ama nini?
Nice.
Eti.
Sio kitu kidogo wala sio kitu
Okay.
Kwanza mi nadhani kusoma ni wito, ni uamuzi.
Okay.
Kwanza mi nadhani kusoma ni wito, ni uamuzi. Pengine kwangu inaweza kuwa imekuwa rahisi kusoma kwa sababu niliamua mwenyewe nataka kusoma. Nimetoka kazini, nimekwenda kusoma kwa sababu kwanza nilibadilishiwa majukumu Clouds. Mimi nimeingia Clouds miaka kama 7 iliyopita nikiwa kwenye majukumu tofauti, na nimepita kwenye majukumu mengi sana. Lakini sasa hivi mimi ni afisa uhusiano wa Clouds Media na napaswa kujua kwa undani mambo ya mahusiano, mambo ya protokali. Hiyo ilikuwa moja kati ya sababu za mimi kwenda kusoma, lakini pia nimetaka kutengeneza career kwenye engo nyingine. Kwa hiyo hayo mambo mawili yalikuwa kichocheo cha mimi kwenda kusoma. Nimesoma degree yangu ya kwanza katika sayansi ya siasa na utawala, lakini vile vile hili pia nitakuwa nakwambia wewe mtu wa kwanza wa pili video. Mwaka huu nimepata shahada ya pili masters katika international business nchini China.
Okay. Oh.
Kwa hiyo hii ni degree yangu ya tatu naipata pale chuo cha diplomasia ambako nimesoma, wenyewe wanasema ni shahada ya uzamili katika diplomasia ya uchumi, postgraduate diploma in economic diplomacy.
Nice.
Sawa, msomi, kuna wasomi wengine wanaendelea kuhitimu sasa hivi ninavyozungumza na wewe, mahafali yanaendelea na vyuo vingine vinaendelea kufanya mahafali siku tofauti tofauti. Kipindi hiki kuna vijana wanaamini wanatoka fresh kutoka kule, wanaweza wakaenda mtaani wakapata ajira kwa ujanja ujanja, au mwingine pia anawaza tu anaweza kwenda kujiajiri, na kila mtu ana picha yake ya maisha ambavyo yapo. Wewe umepita huko na
Yeah. Kwanza mimi nadhani kusoma ni wito, ni uamuzi. Kwanza mimi nadhani
na wanaamini wanatoka fresh kutoka kule, wanaweza wakaenda mtaani wakapata ajira kwa ujanja ujanja, au mwingine pia anawaza tu anaweza kwenda kujiajiri, na kila mtu ana picha yake ya maisha ambavyo yapo. Wewe umepita huko na mwanzoni kabla hujaingia kwenye ajira, ulivyotoka chuo ulikuwa na picha yako.
yeah.
Unawapa picha gani ambayo wataenda kukutana nayo halisi tofauti na ile ambayo wanaifikiria kichwani?
Video kwanza mimi niwapongeze, yaani mtu ambaye amesoma akahitimu anahitaji pongezi. Mimi niwapongeze sana. Lakini cha pili nitajitahidi sana nisiwe motivation speaker. Nitajitahidi kuongelea uhalisia ambao mimi nimeupitia.
Okay.
Kwanza kabisa tukubali kwamba maisha hayafanani.
Ndio.
Yaani sio kwamba fulani alipita kwenye njia X akaenda njia Y akafanikiwa, wewe na wewe inabidi upitie njia X, njia Y alafu ufanikiwe. Inawezekana wewe njia yako ikawa fupi zaidi, lakini inawezekana bahati mbaya njia yako huku mtaani hakuna formula.
Ndio.
Yaani unapokuja umeshamaliza chuo, maisha ya chuo na maisha ya mtaani ni maisha tofauti kabisa ambayo hayafanani. Lazima ukubali kuwa flexible, lazima ukubali kuanza. Watu wengi inakuwa ni ngumu kuanza, uthubutu, lazima ukubali kuanza.
Umemsikia Mili eh?
Yeah.
Simple tu yani. Sometimes mnaga formula. Unaweza ukaja vile umejiandaa uende hivi afu ngoma ikaenda tofauti. Kubali tu kwanza. Sasa safari naye muigizaji pia Dora. Dora ni miongoni mwa waigizaji wadogo ambao pia pamoja na kwamba kuwa wadogo hawajawa kwenye ule ukubwa mkubwa kusema kwamba huyu ni star ambaye ameanza tasnia muda mrefu.
Yeah.
Ila kwa kile ambacho amekuwa kikipata ameweza kumsomesha mdogo wake mpaka leo hii amegraduate.
Safi.
Sio kitu kidogo wala sio kitu rahisi, lakini mimi yule ni mdogo wangu, sio mwanangu. Watu wengi wao wananiuliza si kwa nini, lakini yule ni mdogo wangu, ila ni mtu ambaye kiufupi amenifanya hata Instagram nimeandika kwamba amenifanya kuwa kama mama, kwa sababu nimemhangaikia vitu vingi sana mpaka amemaliza. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kumfanikishia elimu yake. Pia ni mdogo wangu, sio mwanangu.
Okay, mmeachana miaka mingapi wewe na yeye? Na ni tumbo moja baba na mama?
Yeah, ni tumbo moja baba na mama. Mimi nimemwacha kama miaka 4 kama. Yeye ni wa 99 tu hapo.
Okay, kwa ni
Amemaliza degree, amemaliza degree sasa.
chuo gani?
Inaitwa DUCE, chuo cha ualimu. Mwalimu kabisa, anaingia sokoni sasa anatafuta kazi.
Umemsomesha kwa muda gani? Kwa sababu tunafahamu kazi yako ni ya sanaa ya uigizaji na sio kwamba ulianza muda mrefu. Kuielezea hiyo moment.
Yeah, ni muda mrefu kuanzia amemaliza form 4, japo form 5 hapo sikuwa nafanya kila kitu, maanake serikali pia ilikuwa inafanya kazi yake, ila vitu vingi kuanzia form 5 mpaka.
Umemsikia? Huyo ni Dora.
Yeah.
Big shout out sana kwa wale watu ambao wanasomesha. Yaani inaweza ikawa ni jambo la kawaida bana, si unasoma, ila kuna namna yake ikifika kile kipindi cha ada.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Kwa mwigizaji Dora hivyo, na anasema hamsomeshi huyo, ana wadogo zake wengine kwa sababu wako sita kama sikosei.
Safi.
Na yeye kwa sababu ndo vile tayari amepata riziki na wazazi wake walimlea vizuri, kwa imebidi awasaidie wazazi wake haya majukumu madogo madogo.
Yeah. Okay.
Dora anapatikana kwenye Jua Kali pia.
Yes sir.
Yes.
Bwana, shukrani sana Vido Vidox.
Nashukuru sana.
Special thanks kwa Vido Vidox kwa kuishi na sisi kwenye page number 1, na leo ni Friday, kuna page number 2 inafuata, lakini pia kuna page number 3 na page number 4. Hapa ni Mjengoni Clouds FM, nyumbani kwa XXL Amplifier unaoisikiza pamoja na jahazi linalofuata. Mimi ni Millard Ayo, MILLARDAYO.